Nilisikia huyo mtu walikuwa anashindana na rais jana, anasema ati mimi nilimjibu mambo ya mafuta, na nataka nimwambie huyo mzee rafiki ya huyu mama wa hapa Kirinyaga, mambo yangu matatu ile nachukia kabisa. Cha kwanza ni shetani, semeni shetani ashindwe. La pili ni uongo, semeni uongo ushindwe. Kitu cha tatu nachukia ni group ya watu wanaitwa wakora na matapeli, hasa matapeli wa kisiasa. Sasa mtu akiwaambia uongo, nimnyamazishe nisinyamazishe yeye? Mtu akiwa ni tapeli wa siasa, nimnyamazishe nisimnyamazishe? Sasa nataka niambie yule mzee rafiki ya huyo mama wa hapa Kirinyaga, akisema uongo ya G to G, ukweli nitamwambia. Nimwambie nisimwambie? Nimwambie nisimwambie? Yeye mwenyewe anajua he was a sole guarantor and underwriter of ile mambo ya deep state, ya state capture na corruption yenye ilifanya bei yetu ya mafuta na shilingi yetu izorote, sababu walishika bilioni 2 dollars, $2 billion. Hiyo ni bilioni ya karibu 300 pesa ya Kenya. Wakashika wakaweka kwa bank moja ambayo walitumia state capture, na hiyo bank mnajua ni bank ya nani? Si mnajua ni bank ya nani? Hiyo pesa ndio imetuharibia soko ya dola Kenya hii, na huo ndio ukweli. Na mzee Raila Odinga kwa deep state na state capture na handshake regime anajua hiyo ndio ukweli. La pili, mzee huyo anajua wakati walikuwa kwa serikali ya handshake, yeye na wale walikuwa nao kwa serikali ya handshake ndio walikuwa wanafanya biashara na mafuta ya Kenya. Ndio unaona saa hii anawashawashwa, sababu biashara ile walikuwa na broker imefungwa. Na asante rais, jana ulimwambia ukweli, the government of Kenya sio broker ya mambo ya mafuta. Kwa hivyo aache kuwa, tunajua ako kwa biashara ya mafuta, tunajua biashara yake imezorota, lakini afadhali yake izorote, afadhali mabanki yao madola itoke huko, lakini pesa irudi mfukoni mwa mwananchi vile tuliwaahidi. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie huyo mtu hata usijibu yeye, huyo na Kalonzo na Martha Karua, huyo niachie peke yangu, nitadili na wao.